What kind of a human being are you, Mr. President? What heart are you made of, Mr. President? We are very disheartened. We are very disappointed in you. But we want to tell you, we will leave you to God. You have all the powers right now. You have everything that is within your powers to ensure that you bring down a truthful man. But you cannot control God.
Ni nini hii Mheshimiwa Geoffrey Gachagua alimfanyia Mheshimiwa William Ruto? Ninajiuliza ni nini hii Mheshimiwa Geoffrey Rigathi Gachagua, Deputy President, alimfanyia Mheshimiwa Rais William Ruto hadi Mheshimiwa Rais haoni hata huruma kidogo wakati rafikie aliyemsaidia kupata kiti ya urais amelazwa katika kwenye hospitali na bado tu anaondolewa katika kwenye ofisi. Ndugu zangu, kando na Mheshimiwa Gachagua, nimeona kina Kimani Ngunjiri, watu waliompigania Mheshimiwa Rais William Ruto wote wametemwa nje. Kimani Ngunjiri alipoteza kiti yake Bahati constituency kule Nakuru County. Kimani Ngunjiri hajapewa chochote ndani ya serikali ya Kenya Kwanza kwa sababu Mheshimiwa Rais anawaogopa, kwa sababu wao ni watu wanasema ukweli na wanasimama na msimamo zao. Mkenya, kuna watu hawakusaidia William Ruto kutengeneza serikali hii, lakini wao ndio wanashangilia, wao ndio wamechangia Mheshimiwa Rigathi Gachagua kuondolewa, na wao ndio walitengeneza njama hii yote ya kutolewa Mheshimiwa Deputy President kwenye ofisi. Ninauliza mara nyingine, Mkenya mwenzangu, kwa nini Wakenya tunakuwa na moyo ya hunyama, moyo yenye haina huruma? Nakumbuka Mheshimiwa Geoffrey Rigathi Gachagua, truthful man, akisimama kidete, akitolewa nguo zake mbele ya family yake wakati alikuwa anapigania Mheshimiwa William Ruto ili watengeneze serikali ya Kenya Kwanza. Ndugu yangu, tumepoteza hutu ya ubinadamu, tumebaki na unyama. Ndugu zangu wa Kenya, ni jambo lipi Mheshimiwa Naibu Rais Rigathi Gachagua alitenda ambapo Mheshimiwa Ruto anaona ya kwamba haifai kufanya kazi na yeye? Je, Mheshimiwa Rais anakaa chini anaangalia jinsi Mheshimiwa Rigathi Gachagua aliteswa na mtangulizi wake Uhuru Kenyatta? Je, Mheshimiwa William Ruto anafahamu yale madhila na mambo magumu Mheshimiwa Rigathi Gachagua alipitia kwa sababu yake yeye ili achaguliwe kama rais wa tano? Mkenya mwenzangu, Mkenya mzalendo, nataka nikufahamisha ya kwamba kama ukubaliana na sera yangu ama unafanya kitu tofauti na mawazo yangu, ni lazima utupulie nje, ukae kwa baridi kwa sababu hufai. Ninauliza swali rahisi. Huyu ndio rais aliyetuambia kwamba hakuna siku atafanya kazi na Raila Odinga kwa sababu Raila Odinga ni jamaa ya kuharibu serikali ya wengine. Ninaamini ya kwamba William Ruto pia amesahau yale Mheshimiwa Rigathi Gachagua alimfanyia. Na kama ni ukweli Ruto alikuwa anasema Raila Odinga huwa anaharibu serikali ya watu, ninaamini ya kwamba imetendeka. Siwezi laumu Raila Odinga kwa sababu Raila Odinga sio rais wa Jamhuri wa Kenya. Raila Odinga sio mbunge wala sio waziri katika kwenye serikali ya Ruto. Nitalaumu Mheshimiwa Rais William Ruto kwamba hawezi penda rafiki. Pia Mheshimiwa Ruto hataki wale ambao wanasema ukweli. Kisha Mheshimiwa Rais hataki watu ambao wanasimama na wananchi.
Kisha Mheshimiwa Ruto hataki watu ambao wanatetea jamii yake, anataka wale ambao wanasimama na yeye wakati wanafanya makosa kwa niaba ya wananchi, na wananchi wakati wanadhulumika. Hiyo ndio furaha ya serikali ya Kenya Kwanza ambayo inaongozwa na Mheshimiwa Rais Daktari William Ruto. Ndugu yangu, can you imagine, angalia ile scenario, serikali ya Uhuru Kenyatta ilimdhalilisha Rigathi Gachagua, akaondolewa nguo mbele ya wanawe, kisha Gachagua akafungwa akaunti zake, na bado Gachagua hakuogopa kusimama na Rais William Ruto ili achaguliwe kama rais wa Kenya. Leo hii Mheshimiwa Rigathi Gachagua anahangaishwa na yule mtu aliyemsaidia. Kama sio Mheshimiwa Gachagua, nataka kuhakikisha kwamba jinsi Mheshimiwa Oscar Sudi anajigamba ndani ya serikali hii, hawangekuwa na serikali. Pili, Mheshimiwa Rais William Ruto angechaguliwa kama rais wa tano. I believe na bado ninaamini ya kwamba Ruto angekuwa rais kama sio Geoffrey Rigathi Gachagua. Naamini 100%. Kwa sababu kura ya Rift Valley haingemwezesha Ruto achaguliwe kama rais. Pili, Ruto hakukuwa na support mahali pengine. Maybe Garissa constituency ama Garissa County peke yake ndio Ruto alikuwa na influence, kwa sababu Wajir kusonga mbele, Marsabit hakukuwa na uwezo, ilikuwa imenyakuliwa na kina ODM na wale wengine. Ndugu yangu, ani Mheshimiwa Ruto hawezi ona haya kwamba huyu ni jamaa aliyesimama nami, kwa sababu kila mtu ako na makosa. Je, Mheshimiwa Rais hajawahi kosea mtu yoyote akaomba msamaha akasamea? Mheshimiwa Rais William Ruto anafaa kufahamu ya kwamba kama sio Geoffrey Rigathi Gachagua angekuwa jinsi walivyo.
Bwana wameguza mlima.
Kama sio Mheshimiwa Geoffrey Rigathi Gachagua, leo hii hatungemuita Mheshimiwa William Ruto kwamba rais wa tano. Lakini hayo yote Mheshimiwa Ruto aoni, kwa sababu anaona ya kwamba yeye ni commander in chief. Amesahau, amesahau kabisa, amesahau na ajui, aelewi ya kwamba Mheshimiwa Rigathi Gachagua anafaa kupewa heshima yake kama kiongozi. Ndugu yangu wa Kenya wazalendo, ndugu yangu wenye nchi, ya kwamba Honorable Excellency Daktari Rais William Ruto sio rais ambaye unaweza kuamini ya kwamba kama kuna mtu ambaye anafaa kupewa heshima yake ni Mheshimiwa Geoffrey Rigathi Gachagua, kwa sababu alisimama kidete na Mheshimiwa William Ruto. Rigathi Gachagua amehangaishwa na Uhuru Kenyatta, lakini Mheshimiwa Rigathi Gachagua bado alikuwa amesimama kidete kwa ajili kulipa ile deni ambayo Uhuru alisema yangu 10 yako 10. Leo hii Mheshimiwa Rigathi Gachagua amesahaulika na William Ruto. Akina Oscar Sudi hawaoni ya kwamba William Ruto anafaa ama hawaoni ya kwamba Rigathi Gachagua anafaa kupewa heshima yake. Ukiona matusi ambayo kina Oscar Sudi wanampa Mheshimiwa Rigathi Gachagua, ndugu yangu, ni uchungu. Aliyekuwa katibu mkuu jenerali wa chama cha UDA Cleophas Malala, wote wamehangaishwa. Ni juzi tu tumeona Cleophas Malala hakidhalilishwa, kijana yake na brother in law, karibu masaa 6 bila makosa, kwa sababu walikuwa wanatafuta Cleophas Malala, kwa sababu Malala ana support Honorable Truthful Man Geoffrey Rigathi Gachagua. Ndugu yangu Mkenya, wahenga walisema ukiona mwenzako ananyolewa tia chako maji. Mheshimiwa Rais, ningependa kukufahamisha ya kwamba tia chako maji. 2027 itakuwa tofauti sana kwako. Kuna wakati ulituambia kwamba vitu ni tofauti kwa ground, na kuna wakati ulituambia kwamba upangwingi.
Lakini mara ya kwanza tunaenda kupanga Mheshimiwa Rais William Ruto, sisi kama wananchi ambao ni wapiga kura. Ijalishi ni mende atasimama kama rais, tutachagua mende. Ijalishi ni ng'ombe itasimama, tutachagua ng'ombe kama rais wa Kenya, lakini sio Daktari Rais William Ruto. Hata kama paka itasimama, tutachagua huo paka kama rais wa Kenya, lakini sio Mheshimiwa Rais William Ruto. Enough is enough. Hii ndio kiwango ambacho tunaona ya kwamba waliosaidia William Ruto wanamwaga machozi. Huyu ndio rais aliyekuwa anamwaga machozi katika kwenye madhabahu, akidanganya Wakenya kwamba yeye hatakubali kugandamiza Wakenya. Leo hii zaidi ya Wakenya milioni karibu 30 wanalala njaa ndani ya serikali William Ruto. Bahati kama watakula, wengi wao wanakula chakula cha maybe kama jioni ama lunch, kwa sababu Ruto ameamua kwamba sisi sasa kufa dereva, kufa makanga. Sasa tumebaki na dereva, lazima dereva kufe. Mheshimiwa Rais William Ruto, ulituambia kwamba wewe si mlevi. Leo hii tunawauliza ya kwamba utakatifu wako imeenda wapi, Mheshimiwa Ruto, kama rais wetu wa Kenya? Mheshimiwa Rais, wakati ni wako. Utaamua kama unataka kufanya kazi ambayo tulikuchagua ufanye ama unataka kufanya kazi wa ODM, kwa sababu umegeuka sasa, umesahau ajenda yetu kama wananchi, unafanya ajenda ya watu wa ODM. Kufanya wengine wakuwe na furaha na kicheko, wakichekelea wengine. Kumbuka ya kwamba watu wa ODM hawajatengeneza serikali. Wanajua maandamano, kuchoma barabara, kung'oa reli na matusi na tibi na tialala. So jipanga na tibi na tialala, mwende mpange naye serikali wakati mtakuwa nyumbani na mheshimiwa rafiki yako ambaye ni mechanic ambaye amekuja kukuandaa. Kumbuka Mheshimiwa Geoffrey Rigathi Gachagua ndiye amekusaidia. Lakini sisi kama wananchi, jipanga. Kama ni kukula nono, kula nono, Mheshimiwa Rais. Hakuna tena mtu ambaye atakuchagua. Langu jina ni Mjukuu wa Bunduki, kijana Uhuru Kenyatta.